Gilly Bonny Online TV.
Ndugu wajumbe wa Halmashauri Kuu, leo tunakutana kwenye kikao chetu cha kwanza na cha kawaida baada ya mfululizo ya vikao vya kitaifa na mikutano mkuu wa taifa. Kitendo cha ACT Wazalendo kufanya halmashauri kuu 4 ndani ya mwaka huu pekee ni dalili ya wazi kuwa tumedhamiria na tunaendelea kujenga taasisi ambayo maamuzi yake yanafanyika kwenye kikao. Kikao chetu cha leo kina upekee mkubwa. Mosi, hichi ni kikao ambacho tukiwa tumebakiwa takriban na miezi mitatu pekee kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, mwaka mmoja na miezi michache kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Pia tunakutana katika kipindi ambacho hali ya kisiasa, kiusalama, kiuchumi na kijamii inatia mashaka makubwa. Bila shaka macho na masikio ya Watanzania yatakuwa yameelekezwa hapa kwenye ukumbi wa Hakainde Hichilema kuona na kusikia ni jambo gani linapikwa na kikao hichi cha pili kwa ukubwa ndani ya ACT Wazalendo. Ndugu wajumbe wa Halmashauri Kuu, ninapenda kuchukua fursa hii nikiwa kiongozi wa chama kuwapongeza viongozi kuanzia secretariat, kamati kuu na nyinyi wajumbe wa Halmashauri Kuu pamoja na viongozi wa kata, matawi, majimbo na mikoa kwa programu mbalimbali zilizotekelezwa kwa kishindo katika miezi 6 iliyopita tangu tulipoachana mara ya mwisho. Hongereni sana. Katika kikao hichi, mbali na kujipanga kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025, kikao kitapokea na kujadili kwa kina ripoti ya programu za chama kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita. Katika hotuba yangu, naomba kwa mahususi nitoe pongezi zangu kwenye programu mbili. Kwanza ni ziara ya uzinduzi na wa mpango wetu wa kusajili wanachama milioni 10 katika kipindi cha miezi 10. Ninaomba nitoe pongezi zangu kwa viongozi kuanzia waliongoza misafara, mimi kama kiongozi wa chama, makamu mwenyekiti bara, katibu mkuu, kiongozi wa chama mstaafu, iliyokwenda kwenye mikoa 22 pamoja na majimbo 125. Pia ninawapongeza ninyi viongozi wa mikoa kwa maandalizi mazuri. Ziara hii imedhihirisha nguvu kubwa ya kiorganization ya chama chetu. Kikao hichi cha halmashauri kuu kitapokea ripoti ya kina ya ziara hiyo na mapendekezo ya awamu ya pili ya ziara kwenye majimbo yote yaliyobaki. Pili ni programu ya mikutano ya Bandika Bandua inayoendelea Zanzibar kila wiki. Niwapongeze sana mwenyekiti wa chama taifa, makamu mwenyekiti wa chama upande wa Zanzibar na viongozi wote wa kitaifa, mikoa, majimbo na matawi kwa upande wa Zanzibar kwa ushiriki wao kwenye programu hii muhimu. Programu hii ambayo lengo lake kuu ni kutoa dozi kwa Chama cha Mapinduzi na serikali yake ya Mapinduzi Zanzibar, kama ambavyo sisi sote ni mashahidi, imeleta ari kubwa na kufufua hamasa ya kisiasa ya Wazanzibari. Kwa hakika ziara hii imetupa funzo moja kubwa. Dozi ikiendelea kutolewa kwa miezi 6 tu ijayo, Chama cha Mapinduzi kitakuwa taabani. Agizo langu kama kiongozi wa chama, tuendelee na dozi. Taharuki na matusi yanayotoka CCM ni ushahidi kuwa dozi inaingia. Wasitutoe kwenye mistari. Lakini pia kuna mambo yanaendelea nchini ambayo yanapaswa kujadiliwa, kutazama na kueleweka na kila mmoja wetu, hasa sisi viongozi. Kwanza Ni suala la migogoro ya ardhi nchini. Kuna mwanazuoni maarufu nchini katika kuelezea jambo hili ameandika kwamba utalii unatuangamiza, uhifadhi kiholela bila kujali maslahi ya waishio karibu na eneo husika unazaa migogoro. Hatima yake ni mateso na ukatili kwa wananchi kutokana na vyombo vya mabavu vya serikali kutodhibitiwa na kutokuwajibishwa. Chanzo cha migogoro mingi ya ardhi nchini ni serikali yenyewe. Ukatili na mateso hayatakoma kama jamii itakaa kimya. Uvumilivu una mwisho. Utulivu bila haki ni feki, unasubiri kulipuka. Maneno haya yamesemwa na Profesa Issa Shivji Mei 9, 2024, mwisho wa kunukuu. Hii ni mara ya pili kwa Halmashauri Kuu kuleta swala hili la ardhi. Wimbi la uporaji wa ardhi pamoja na migogoro ya ardhi ni mikubwa na imekuwa tishio na amani na utulivu katika nchi yetu. Uchambuzi wetu unaonyesha kuwa migogoro hii ipo katika makundi matatu. Kwanza ni migogoro ya mipaka kati ya vijiji na mamlaka za hifadhi, TANAPA, TFS na TAWA. Tatizo la migogoro ya mipaka imekuwa na athari kubwa kwa wananchi, ikiwemo kunyang'anywa mifugo, mazao, vipigo na vifo kati ya wananchi na askari wa uhifadhi. Kwa mujibu wa taarifa ya serikali za vijiji vinavyoainishwa kuwepo katika migogoro hiyo ni vijiji 975 ambavyo vinapakana na mamlaka za hifadhi kuanzia hifadhi za taifa, hifadhi ya Ngorongoro, mapori tengefu na mapori ya akiba. Mifano ya maeneo yenye migogoro hii ni Mbarali, Ngorongoro, Loliondo, Kaliua, Kilwa vijijini, hasa vijiji vilivyopakana na Selous na kadhalika. Mtakumbuka hali ilivyo sasa huko Ngorongoro. Takriban nusu ya karne wananchi wa jamii ya Kimasai katika tarafa ya Ngorongoro na Loliondo wamekuwa wakiishi katika mashaka kwenye ardhi zao. Tishio kubwa zaidi limeibuka hivi karibuni tangu kuingia madarakani Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na azma ya serikali yake kuwaondoa kabisa Wamasai katika ardhi yao, kuwahamisha kuelekea Msomera, kufanya operation inayoambatana na mateso, kuzuia huduma za kijamii, kuondoa majina yao kwenye daftari la wapiga kura na jaribio la kufuta vijiji 25 na vitongoji 96. Viongozi wenu kupitia Baraza Kivuli la Mawaziri tumekuwa mstari wa mbele kusimama na wananchi wa Ngorongoro na maeneo mengine kulinda haki ya wananchi. Tunaendelea kuitaka serikali kuruhusu haki ya ardhi kwa wananchi wa Ngorongoro kama ilivyo kwa Watanzania wengine. Pia tunataka serikali ibatilishe tangazo haramu namba 673 la mwaka 2024 linalotaka kufuta vijiji vya Ngorongoro na maeneo mengine nchini. Aidha, tunataka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ivunjwe na badala yake iundwe kampuni yenye ushiriki na umiliki wa ubia kati ya serikali na wananchi wa Ngorongoro kumaliza mgogoro. Wito wangu kwenu, tusiyumbishwe na propaganda za serikali inayojielekeza kuwashambulia wananchi kwa kuwaita wavamizi na majina mengine. Suala la migogoro ya ardhi linapaswa kupewa uzito mkubwa katika mijadala ya kisera. Tunaamini katika taifa la wote, maslahi ya wote. Hivyo ni lazima ardhi iwe kwa manufaa ya wote na sio serikali au wawekezaji tu. Matukio mengine yanaendelea nchini ni matukio ya utekaji na matishio ya usalama. Hivi karibuni kumeibuka tena kasi ya matukio ya utekaji, kupotea na mauaji ya raia, hasa wananchi wanaoonekana kuikosoa serikali au wanaohoji matukio yasiyofaa kuhusu viongozi wa serikali. Chama cha Wanasheria Tanzania kilitoa orodha ya watu zaidi ya watu 89 waliopatwa na madhila hayo. Tumeona pia Kilichojiri mji mdogo wa Lamadi mkoani Simiyu tarehe 21 Agosti 2024, ambao wananchi walichoshwa na watoto kupotea bila kupata majawabu wanapotelea wapi. Wananchi hao walichukua hatua ya kuandamana na kuhoji polisi juu ya watoto kupotea, na majawabu waliopewa ni kupigwa mabomu na kijana wa miaka 20 aitwaye Meshack Daudi alipigwa risasi ya moto na kufariki. Lakini pia tumeona kijana mmoja ambaye anaitwa Deusdedith Foka, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye ametekwa, ambaye ni mwenyekiti wa vijana BAVICHA mkoa wa Temeke, na wenzake wawili hawajulikani walipo, na wengine wanaendelea kuripotiwa kupotea bila majawabu kupatikana. Watanzania wameanza kuingiwa tena na hofu kukithiri kwa matukio haya. Inasikitisha zaidi kuona watu wa kwanza wanaohusishwa na matukio haya ni jeshi la polisi, na baadhi ya matukio ya wananchi wanalalamikia polisi kutochukua hatua za haraka kwa wanaohusika na matukio hayo. Chama cha ACT Wazalendo kinalaani kwa nguvu zote kuongezeka kwa matukio hayo bila hatua madhubuti kuchukuliwa. Ni wakati wa kusukuma madai haya ya mageuzi ya jeshi la polisi na hasa kutoruhusu jeshi hili kutumika kisiasa. Jeshi la polisi linapaswa kujiendesha kwa weledi. Swala la mwisho ni uchaguzi wa serikali za mitaa ulioko mbele yetu. Ofisi ya Rais TAMISEMI imetangaza chaguzi za serikali za mitaa utakaofanyika Novemba mwaka huu. Chama tumejiandaa vyema kushiriki, na leo hii itakuwa ajenda kubwa. Tutajadiliana namna tunavyopaswa kuendelea kujiandaa, kujipanga na kuhakikisha kuwa uchaguzi huu unatuweka katika nafasi nzuri ya ushindi. Chama tawala na serikali yake kimeanza kuonesha ila zao kuelekea kwenye uchaguzi huu. Wameanza kubinya uhuru wa vyama na wanachama, wameanza vitisho, wameanza ubabe na kutokutusikiliza. ACT Wazalendo tumeshapeleka mahakamani kesi ya kuzuia TAMISEMI, Wizara ya Serikali kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu wajumbe wa kikao hichi cha halmashauri kuu, katika kuhitimisha kwangu, tumeona jinsi ambavyo hali yetu ya kiuchumi inatuonyesha kuwa bado mapambano yetu ya kuhakikisha rasilimali za nchi zinatumika kutunufaisha sote kwa maslahi ya wote na sio wachache wale wale, yanapaswa kuendelea na kuongezewa nguvu maradufu sasa kuliko wakati mwingine wowote katika historia ya chama chetu. Chama cha ACT Wazalendo tunapaswa kuendelea kuongoza umma kwa ajili ya kufufua matumaini ya wananchi waliokata tamaa, ili kila Mtanzania aone kuwa atanufaika na utajiri wa taifa letu. Ni wajibu wetu kuongoza wananchi kuona wana wajibu wa kujenga nchi yao ili kuilinda na kudumisha usawa, ustawi wa jamii, uwajibikaji, demokrasia na uongozi bora. Chama cha ACT Wazalendo kinapaswa kuendelea kuongoza umma kwa ajili ya kufufua matumaini ya wananchi waliokata tamaa ili kila Mtanzania aone kuwa mnufaika wa utajiri wa taifa letu. Ni wajibu wetu kuongoza wananchi kuona wana wajibu wa kujenga nchi yao na kuilinda. Ndugu wajumbe, katika kumaliza hotuba yangu, napenda kuwajulisha rasmi kuwa mwezi ujao tutafanya ziara awamu ya pili ya kufikia majimbo ambayo yamebakia baada ya ziara awamu ya kwanza. Baada ya ziara hiyo tutakuwa tumeafikia majimbo yote 214 Tanzania bara. Kwa upande wa Zanzibar, ziara ya kufikia majimbo yote 50 inaendelea. Ninawaomba viongozi mjiandae vizuri na ziara hili hizi tuweze kupata mafanikio yanayotakiwa Ya kukifanya chama chetu kuwa sauti ya wananchi. Chama cha siasa ni watu, ni wajibu wetu kuwa watetezi na watetezi wa Watanzania. Ninawatakia kila laheri katika mkutano huu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, taifa la wote. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.